Vijana wawili kutoka eneo bunge la Kamukunji wamepoteza maisha yao baada ya jumba katika soko la Gikomba kuwaporomokea wakiwa katika shughuli ya kutoa vyuma kwenye jumba hilo iliyoteketea siku kadhaa zilizopita. Na kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti eneo la Pumwani, hakukuwa na miili mingine iliyopatikana na kikosi cha kushughulikia dharura mwishoni mwa operesheni ya kutafuta miili. Yugen Nambeka anaarifu.
Mkasa wa moto ulioshuhudiwa siku kadhaa zilizopita uliacha majengo mawili ya soko la Gikomba yakiwa yameteketea, wanabiashara wakipoteza mali ya pesa nyingi. Hata hivyo, vijana kadhaa walikuwa wakimezea mate vyuma vilivyotumiwa kujengea majumba hayo na sakasaka zao zikasababisha mauti.
Kuna vijana walikuwa pale wakibomoa bomoa wakijaribu kuokoa chuma ili wapate lishe yao ya kila siku, lakini dakika kidogo tulistukia tu moto nini kumebomoka.
Kulikuwa na hiyo kiti ilikuwa imeshika roof juu, kuna wenye walikuwa na katana chini, kuna wenye walikuwa na juu. Sasa ikuwa weekend kabisa. Sasa nyakati walikuwa saa chukua nyakati wanamalizia malizia saa 12 ndio hiyo kiti ikaporomoka.
Kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti eneo la Pumwani, Mohamed Nur Yaro, walioaga walikuwa na umri wa miaka 14 na 15. Wengine wawili waliokuwa katika eneo hilo wakiokolewa muda mchache tu baada ya tukio. Mbunge wa Kamukunji Yusuf Abdi akisikitikia kujihusisha kwa vijana hao katika shughuli za kusaka tonge ilhali ni wanafunzi.
It's sad because they're kids who are in junior secondary school, 15, 16 year old. And one of the injured is the brother of one of the dead. It clearly shows that the social fabric of our society is unraveling.
Vurugu hata hivyo zilishuhudiwa wakati wa shughuli ya kuvunja majengo hayo, polisi wakilazimika kufyatua risasi na vitoza machozi kuwazuia vijana kuingia kwenye vifusi kutoa chuma ambayo huuzwa kati ya shilingi 50 na 60 kwa kila kilo. Hata hivyo, ukosefu wa kituo cha kuzima moto karibu na soko hilo kimelaumiwa kwa mikasa ya moto ambayo ndio ilichangia kwa maafa yaliyoshuhudiwa. Serikali hata hivyo imevunja majumba hayo mawili na imethibitisha kuwa hakuna mwili uliosalia ndani ya vifusi hivyo katika operesheni iliyofanywa na shirika la Msalaba Mwekundu, idara ya polisi na maafisa wa dharura wa kaunti ya Nairobi. Yugen Nambeka, NTV.